Jina langu naitwa Anyitike Mwakitalima, ni mratibu wa kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira kutoka Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira ilizinduliwa rasmi mwaka 2012 na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya 4 ya kipindi hicho. Na lengo la kampeni hii kimsingi ni kuhamasisha jamii juu ya ujenzi na matumizi ya vyoo bora sambamba na unawaji wa mikono katika ngazi ya kaya, lakini vile vile katika ngazi ya taasisi, hususan shule za msingi, sekondari pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Wizara iliona umuhimu wa kutekeleza hii kampeni kwanza kutokana na msingi wa sera yetu ambayo inasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa sehemu kubwa magonjwa ambayo yamekuwa yakiathiri jamii yetu hapa nchini ni yale ambayo kimsingi yanaweza kuzuilika kwa njia nyepesi tu ya matumizi ya vyoo bora, unawaji wa mikono na utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Kwa mfano, sote tunafahamu kwamba tumekuwa tukisumbuliwa na magonjwa kama kipindupindu. Kipindupindu kimeingia hapa nchini kwa mara ya kwanza mwaka 1974, lakini tangu kimeingia tumeendelea kuhangaika na ugonjwa na kwa sasa umeendelea kukua na kutanuka katika maeneo mbalimbali. Ninavyoongea sasa, kati ya Agosti 2015 na Agosti 2017, yani ndani ya kipindi cha miaka miwili, wagonjwa wasiopungua 25,000 wamepata ugonjwa wa kipindupindu. Lakini kati ya hao wagonjwa 400 takriban na 50 wamepoteza maisha. Tunapozungumzia watu 450 sio idadi ndogo. Hiyo ni sawa na shule nzima ya msingi yenye mkondo kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ambalo lina wanafunzi wasiopungua 60 katika kila darasa, wote wapoteze maisha ndani ya kipindi cha miaka miwili. Na ukiuliza sababu ya kupoteza wao maisha ni kwamba wamekula uchafu. Hii si sawa kabisa katika nchi ambayo inajitahidi kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini kwenda kwenye uchumi wa kati. Sasa kupitia kampeni hii tunayofanya mambo makubwa ni mawili kama nilivyosema. Katika ngazi ya kaya tunahamasisha jamii kujenga na kutumia vyoo bora, lakini katika taasisi tunajenga vyoo bora hasa katika shule za msingi na sekondari na vile vile katika vituo vya afya. Labda tu kwa mfano, katika kipindi cha miaka hii miwili ambayo tumeanza utekelezaji wa kampeni, tumeweza kujenga vyoo katika shule za msingi 2133 kwa nchi nzima, lakini tumejiwekea malengo kwamba kati ya sasa mpaka 2021 tuweze kujenga tena vyoo katika shule za msingi 3500 nchi nzima, lakini kwa upande wa sekondari tutajenga vyoo katika shule za sekondari 700, na upande wa vituo vya kutolea huduma za afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya tumelenga kufikia vituo 1000. Na ninavyoongea sasa, kati ya mwezi Julai mwaka 2016 na mpaka sasa, yani ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, tumeweza kujenga vyoo katika vituo 449. Kwa hiyo tuna uhakika ndani ya kipindi ambacho kimebakia, ambayo ni miaka kama mitatu au minne, tunaweza tukafikia hiyo idadi na kuvuka lengo. Lakini lipo eneo lingine ambalo ni nyeti sana. Nyote mtakuwa ni mashahidi kwamba tunapokuwa katika safari ndefu, unatoka Dar es Salaam unaenda Mbeya, Dar es Salaam unaenda Songea, Dar unaenda Mwanza au kokote kupita zile njia kuu za usafiri wa barabara, ipo changamoto ya vyoo. Kwa upande wa njia ya kaskazini, kwa maana ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro na Arusha, kwa sehemu kubwa changamoto hii imefanyiwa kazi na wenzetu wa sekta binafsi. Wameweza kujenga hoteli, wamejenga vituo vya mafuta, lakini katika maeneo haya kuna vyoo ambavyo vimejengwa na wananchi wanapata huduma pale. Lakini ukija kwenye njia hii ya kusini, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Iringa, Mbeya, hali sio nzuri, na hasa kati ya kipande cha Morogoro mpaka unafika Mbeya, huduma hizi kwa kweli zimezorota. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama serikali kuona namna ambavyo tunaweza kufanya kazi na sekta binafsi ikaweza kuwekeza katika eneo hilo, kwa sababu kwa sehemu kubwa Sisi kama serikali tunachokifanya ni kufanya uratibu, kuweka mazingira ambayo ni wezeshi kwa wenzetu wa sekta binafsi kuweza kuwekeza katika hayo maeneo. Kuna baadhi ya maeneo ambako jamii zimeanza kuonyesha mfano na kujenga vyoo. Kwa mfano, ukivuka Mikumi kuna sehemu ya jamii wamejikusanya, wachoma nyama wale wameanzisha vituo, lakini wamejenga vyoo ambavyo zamani watu walikuwa wanaingia polini wanajisaidia, lakini kwa sasa haiko hivyo tena. Kuna vyoo vimejengwa pale, watu wanapata huduma. Vivyo hivyo tunataka sehemu zingine ambazo zimesaliwa hiyo huduma iendelee kuwepo, ili tuachane na zile tabia za kizamani za kwenda kuchimba dawa. Hakuna swala la kuchimba dawa tena. Tunataka tuwe wastaarabu, tutumie vyoo ili tuweze kujikinga na maradhi ambayo nimeyasema. Sasa labda niseme kidogo juu ya mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya unastahili wa kufanya mambo vizuri tu na una sifa nyingi sana katika taifa hili, katika kila eneo ukigusa. Katika kilimo nafikiri tunafanya vizuri, katika elimu vivyo hivyo, na mambo mengi ya kimaendeleo. Huwezi kuzungumzia mikoa mitatu inayofanya vizuri hapa nchini katika eneo lolote bila kugusia mkoa wa Mbeya. Lakini imekuwa bahati mbaya katika eneo la usafi wa mazingira, nafikiri kuna kujisahau. Katika halmashauri zake 7 zilizopo kwa sasa, halmashauri 4, Mbarali, Mbeya vijijini, jiji la Mbeya pamoja na Chunya zina ugonjwa wa kipindupindu kwa sasa. Lakini vile vile halmashauri kama ya Busokelo na Kyela mwaka jana walikuwa katika heka kubwa ya huo ugonjwa wa kipindupindu. Lakini ukifuatilia katika hizi halmashauri, achilia mbali jiji la Mbeya, hizi zingine zote ambazo zinafuatilia, hali ya matumizi ya vyoo kwa kweli iko chini sana. Iko chini sana kiasi kwamba inaofanya mkoa wa Mbeya kuwa ndio mkoa ambao una idadi kubwa ya kaya ambazo hazina vyoo. Huwezi kuamini kwamba takriban 31% ya kaya katika mkoa wa Mbeya hazina vyoo. Hii sio kitu kizuri, na nafikiri kwa sasa tunalipa gharama yake, we pay the price, kwamba tumekuwa na wagonjwa wengi. Mwezi August peke yake wilaya ya Mbarali imetoa wagonjwa 540. Ni idadi kubwa ukilinganisha na idadi ya vijiji ambavyo viko katika wilaya ya Mbarali. Ni wastani ya wagonjwa 5 kutoka katika kila kijiji. Sasa hii hali sio nzuri, na hali itazidi kuwa mbaya endapo jitihada za makusudi hazitachukuliwa katika maeneo mengine, hasa Busokelo ambayo kimkoa ndio inaburuza mkia katika eneo la usafi wa mazingira upande wa vyoo. Tulikwenda kule mwaka juzi na kuona kwamba 50% ya kaya hazina vyoo. Sasa hii sio jambo jema, sio jambo jema kabisa. Kwa hiyo kupitia kampeni yetu ya usafi wa mazingira yenye kauli mbiu inayosema kwamba nipo tayari, ninaomba nitoe wito kwa viongozi wa mkoa wa Mbeya, kwa wananchi kwa ujumla, wawe tayari kubadilika. Ukosefu wa vyoo sio sifa, ni fedhea, ni udhalilishaji. Tunawapa wakati mgumu sana akina mama, tunawapa wakati mgumu sana mabinti zetu pindi ambapo anakaa kwenye kaya isiyokuwa na choo. Wanahitaji choo kwa ajili ya faragha. Hata sisi wanaume vivyo hivyo. Tujitofautishe kuishi kama wanyama, tuishi kama binadamu ambaye yuko katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Nchi inataka kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Hatuwezi kuzungumzia uchumi wa viwanda kama tunasumbuliwa na magonjwa ya kipindupindu. Tunazungumzia kuhara damu, kuhara, kutapika, magonjwa ambayo kimsingi kabisa yanazuilika kwa njia rahisi tu ya kunawa mikono kwa maji safi, kunawa mikono kwa sabuni na kutumia choo kwa usahihi. Mwisho, naomba nitoe wito kwa jamii kwamba haya mambo ukiyatazama kwa urahisi unaona kama unapoteza muda, lakini madhara yake ni makubwa. Shirika la Afya Duniani linatuambia kwamba kila dakika inayokwenda watu 4 wanafariki duniani kutokana na magonjwa ya kuhara. Magonjwa ya kuhara yanaua idadi kubwa ya watu kuliko jumla ya watu wanaokufa kutokana na ukimwi, malaria pamoja na kifua kikuu. Ukiunganisha hayo matatu bado hayafikii idadi ya watu ambao wanakufa kutokana na magonjwa ya kuhara. Kuhara inaua watu 1,700,000 kila mwaka kwa uchache. Lakini ukimwi, malaria na kifua kikuu kijumlisha haifiki 1,500,000. Lakini ukiangalia kwenye ukimwi, kila mmoja anapigia kelele ukimwi, ukimwi, kifua kikuu, malaria, lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanaua kwa kiasi kikubwa. Ninaomba sana tuchukue hatua, tutumie vyoo bora, Na mkoa wetu wa Mbeya ubaki na sifa yake ile ile kuwa mfano katika maeneo yote ambayo yanahusu maendeleo ya kijamii. Asanteni sana.